Shalomu, shalomu, shalomu wapendwa. Nina moyo wa shukrani sana mbele za Mungu kupata kibali hiki ili kushuhudia kwa machache tu matendo makuu ya Mungu. Kwa jina langu ninaitwa Évangeliste Mireille Mitamba kwa wale wasionijua. Ninampenda Mungu sana maana amenitoa mbali. Kwa machache natafuta kusema maisha yangu kidogo tu, kidogo tu. Mimi ni Mkristo tangu utoto. Nimezaliwa na wazazi wa Kristo, wametufundisha neno la Mungu kweli sana tena sana. Nilianza kutumikia Mungu ningali mdogo sana, nikakomaa hivyo na jinsi niliolewa na mpaka hivi namtumikia Mungu. Lakini kumtumikia Mungu ilikuwa tofauti tofauti tofauti. Nilizaliwa katika hali ya Kikristo, maisha ya Kikristo, lakini nilifanya kwa kweli zambi mbalimbali, zambi mbalimbali. Na kwa saa hii napenda kugusia tu kidogo kuhusu mapambo. Mapambo ni kitu ambayo mimi nilianza ningali mdogo na nilikuwa nikiipenda sana, sababu wakubwa zangu, mimi ni watatu, wakubwa zangu wa mbele walikuwa wakianza kujipamba tangu tungali vijana, na mimi nikapenda, nikafata njia hiyo, nikaanza kujipamba kabisa. Na gisi niliolewa, mapambo mwili ya vile, lakini suruali pantalon ndio sikutiaka siku nilikuwa ningali binti, sababu baba yangu alikuwa anakatala kabisa, alikuwa anakatala hata pantalon nani suruali ya tuseme ya kulala nayo, asulamuke nayo uende nayo nje, anakatala se ile haipendi hapa kulupango yake. Na kisi tulikomala kwa kweli, mimi sikutiaka ile, kuna sana nasabu lakini sikumbuki. Nilikianza ivaa sana, nilikuwa nishakuwa mama, nishaolewa. Mungu wetu atusaidie sana. Mapambo mimi sikuwa naona ubaya wa mapambo. Ukiniambia ni mbaya singeitikaka na sikonaka ubaya gani naweza kuwa katika mapambo. Donc nikaendelea vile, nikakuwa vraiment kitu nilikuwa nafurahia sana. Hata nikafika wakati yenye nilifungua hata nani tuseme salon ya beauté. Salon ya beauté manake fasi ya unaelewa ya kupendeza kwa ya beauté. Sasa manake nilikuwa nikifurahia sana, manake nilikuwa natunza mwili wangu sana sana kabisa. Nywele zilikuwa nzuri kama kwa aina ya kibinadamu vilikuwa vizuri. Basi wakati nilipozaliwa mara ya pili, mambo yakaanza na kunabadilika polepole. Nikapenda kujua Mungu kabisa vizuri sana. Maisha yangu yalibadilika kumakaburi. Kumakaburi wakati niko nazika mtoto wetu ambaye alikuwa amefariki. Macho yangu yakafunguka hapo hapo. Niko naona gisi mtoto nimemtia ndani ya udongo, naanza waza gisi hata maana vitu mingi nikaanza waza. Nikaona jinsi nimezungukwa na makaburi ngambo na ngambo. Pale pale nikaanza sema mimi ni nani? Leo na mimi nikienda, nikihamishwa nitakuwa wapi? Nitaitwa nani? Hapana. Nikasikia kabisa kati yangu na Mungu hata nikifa singeingia. Pale kumakaburi ndio nilianza kutubu. Mungu atusaidie sana. Kwa kweli wapendwa, wapendwa. Ndeza shauria kila mtu awaze juu ya waliokufa kidogo tu ambao alikuwa akiwajua, na akiona akienda kumakaburi kuona, angalie na afikiri pale kama alikuwa na kiburi na kama iko na akili kweli, kiburi inapaswa kashuka. Mtu asijivune, hana la kujivunia. Basi wala kwenda katika mahospitali, ukiona gisi wenzenyu gisi wanateswa ndani ya hospitali, na waza maisha yako yanaweza kubadilika kama uko na akili. Mungu wetu atusaidie sana. Basi nilipotoka hapo ndipo nilianza kuuliza Mungu, je Baba, hii ni vibaya? Je, kutia manywele za kigeni ni mubaya? Je, kubadilisha sura ya mwili ni mubaya? Je, kutia maproduit mkichwa wala kumkusura ni vibaya? Nikaanza tafuta, nikamwambia Mungu yeye peke uniambie. Kwa kweli sikusikia sauti inatoka mbinguni kuniambia niache ni vibaya. Hapana, Mungu ni wa hekima sana. Aliniacha nikaendelea bimwa bimwa, nilikuwa naacha kidogo na kidogo, pole pole na pole pole, lakini vya mingi nilifanya karibuni mwaka. Mimi nawaambia ndugu yangu, gisi nilikuwa namsogelea Mungu pole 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 pole, na hamu ya bile vya mapambo vyote vya mingi vikaanza kutoka kutoka. Nikaanza sikia namfurahia Mungu na uumbaji wake, namfurahia Mungu jinsi alivyo. Kwa kweli nikaamua kuacha vyote pole pole, na hamu ikaisha. Maanake Asi Yesu ndiye maji huondoa kiu ya maovu. Maanake mihamu yote ikatoka. Nikakia gundua kwa kweli, ukiona vya mapambo hivyo au unaweza sema sio vibaya, lakini nikaona mapambo ni njia kubwa ya mlango wa dhambi, ni njia kubwa ya mlango wa dhambi. Nikaona ukianza kuwa mtu wa mapambo, unaanza kuwa kwanza unakuwa mtumwa, maanake hauwezi kuishi bila yuko sasa vile mwenye anakunywa sigara, maanake ni utumwa kabisa, na inageuka miungu. Nikakia ona inaleta tamaa, unaanza kutamani, unaona mwenzenu yuko hivi na wewe unaanza kutamani mapambo na mambo ya mwili. Nikaona inaleta wivu, unasikilia mwenzenu wivu, jua aliuza hii, alifanya hivi hivi na hivi, inaleta fitina, inaleta maanake vitu vya mingi sana kweli, vitu vya mingi sana. Nikasema hata hivi haviwezi vikampendeza Mungu, na njoo nikaviacha, na hivi niko huru, nikaanza tumikia Mungu kabisa na uhuru jinsi nilivyo, jinsi aliniumba, na nikaanza sikia ninajifurahia sana. Kwanza mimi naanza jifurahia sana kushinda taksi nilikuwa najifurahia mbele. Nikiona nywele zangu, ndugu zangu, hizi nywele hamuna produit, sisukiwaki na sukulaka nywele yangu tu, nazichanua, nazifunika na nywele zinaenda zinakomala. Sitie kinatie, niko vraiment normal, lakini nasikia niko huru. Sitie tena asema kucha ya nini, sitie, lakini niko nasikia niko najipenda jinsi nilivyo, natosheka. Aliye ndani ya Yesu anatosheka kwa kweli. Na nikakia una tena mapambo, tuseme manywele zinaleta uchafu. Tunajua wengi kabisa, watu wengi ambao walikuwa wanafanya hata miezi karibu ni miezi 3 hata tia kama hivi kichwa, hata nawaka kichwa yake juu alitia mesh, juu alifaa hivi na hivi. Makucha kama iko kuchafu na sasa, sina wakati ya kuitengeneza, acha nifunike na ferni. Nikaona tu ya mapambo ni binaleta tuna uchafu na ba mingi ni bavivu, binaleta uvivu. Nikakuwa naona vile vyote naelewa, nikasema hapana, acha nibakie huru. Ndio hivyo, ndio ushuhuda wangu kidogo ule, na Mungu atusaidie sana. Na weye uulize Mungu kweli anasema nini juu ya hilo jambo na juu ya maisha yako. Basi Mungu akubariki mpendwa, Mungu atubariki sote.